Umetuambia pale mwanzo kwamba upo katika kwaya ya Mtakatifu Kizito Makuburi.
Yeah.
Pale ni kwa nini umeenda katika kwaya hiyo na sio kwaya nyingine yoyote? Maana kwaya kiukweli ziko nyingi sana.
Yeah, niko pale kama nilivyokuambia toka mwanzo, ni kwa sababu nilianzia pale.
Mm,
Familia yangu yote ilikuwa inaimba pale.
mm,
Umeona, toka niko mdogo, marehemu baba, kaka, dada wote tunakwenda mazoezini pamoja, na tunarudi.
mm, mm,
Kwa hiyo ni kwaya ambayo imenibeba, imebeba maisha yangu, imenilea.
mm,
Yeah, kwa hiyo ni ngumu. Labda ninapokuwa niko nje ya mji tena ni kidogo ni ile tu ile by the way kwamba unakaa mahali usikae idle, basi unaenda kuimba imba, lakini deep inside my heart kwa kweli kwaya yangu ni Kizito na itakuwa hivyo kwa kweli siku zote.
mm, mm,
Hata kama siendi mazoezi, nimehamia sijui mkoa gani, lakini ni mambo ya muda tu, ila ndani ya moyo Kizito iko pale na itakuwepo pale siku zote.
mm, mm. Eh. Nilikuwa najaribu kujiuliza kichwani hapa kwamba ni nani labda alikupeleka pale, nikawa najipa majibu mwenyewe, lakini kumbe nikakumbuka kwamba ulisema bana ni familia.
Familia, kwa kwani ulifikiri nani amenipeleka pale, lakini
Hey. Si unajua sisi watu wa
familia ndio ilianzishia pale.
Sasa na pale nafasi yako katika hiyo kwaya ni ipi hasa?
Kwa pale mimi ni mwalimu wa kwaya wa kawaida, ninaimba sauti ya pili, ni mdau, ni mwimbaji mzoefu pale kwa muda mrefu.
Mm, mm.
Basi hayo tu.
Nilizani kidogo labda ni mwalimu kiongozi hivi nini,
Hapana, mwalimu kiongozi yupo, mimi ni mwalimu tu wa kawaida.
ila ukiambiwa kuwa mwalimu kiongozi najua
Hey, kwa mwalimu kiongozi walikuwa kubwa vile. Si, itabidi nijiandae.
eti ilikuwa kubwa.
Itabidi sijui nijiandaeje, yani nijiandae kisaikolojia, nifunge na novena, nisali. Lakini ikitokea unapokea kwa sababu hufanyi peke yako.
Mm, mm,
Ya, ni timu ya watu, ni teamwork. Ikitokea unapokea na maisha yanaenda kwa kushirikiana na watu, kwa sababu hata mwalimu kiongozi aliyepo sio kwamba anafanya peke yake.
mm,
Wapo walimu wazoefu waliochukua nafasi zao ambao wapo.
mm, mm.
Kwa hiyo maisha yanakwenda tu.